Mji wa Meru ni eneo ambalo limesifika sana, haswa kutokana na wingi wa biashara na hivi majuzi kwa kuwa kitovu cha usimamizi wa kaunti nzima ya Meru. Hapa utapata afisi za kaunti ya Meru na bunge la kaunti. Mji huu pia ndiyo makao makuu ya mahakama eneo hili. Licha ya utangamano kati ya jamii mbalimbali, jamii ya Ameru ndiyo hupatikana kwa wingi hapa. Je, asili ya Wameru ni gani?
Baba wa Meru anaitwa Mukunga na mama wa Meru alikuwa anaitwa Ngaa. Hao wawili walipata watoto, mmoja akaitwa Muriru, mwingine akaitwa Mutabui. Sasa hao ndio najua ndio watu wa kwanza wa Wameru. Inaaminika Wameru wenyewe walitoka sehemu inaitwa Mboa. Yule Koome Njwe akawaongoza mpaka wakavuka. Walipovuka mto sasa ndio walikuja wakasettle sehemu ya Tharaka, eh? Pahali kunaitwa Igaironi, eh? Hapo sasa ndio watu wa Igembe walienda kwao, watu wa Imenti wakaenda kwao, watu wa Chuka wakabaki hapo pamoja na Tharaka.
Katikati ya mji huu utapata jumba lenye historia ndefu ambalo ni makavazi ya kitaifa ya Meru. Jumba hili ndilo la kwanza kujengwa kwa mawe mjini Meru kati ya mwaka 1914 na 1917. Umbo lake asili limesalia na kabla ya kufanywa makavazi, jengo hili lilikuwa makao makuu ya Edward Butler Horne, Mwingereza aliyekuwa msimamizi wa wilaya ya Meru. Kutokana na hulka yake ya kuzunguka wilaya wakati huo, inaaminika wakazi walimpa jina Kangangi, yani mtu anayezurura sana.
What was there was Imenti people. And when the Mzungu created a town there in the year 1908, it was called Mutindwa Wakangangi, where people settle and go to get papers, Mutindwa Wakangangi.
Kulingana na mzee Silas Kithingiri, chimbuko la jina Meru lilitokana na muktadha tofauti.
Vile tunaambiwa oral history, tunajua alikuwa na Meru ilikuwa imeitwa kulingana na jina ya mzazi wa kwanza ambaye alisettle Meru. Haijulikani haswa kama alikuwa anaitwa Ntomiru au ni Ntomeru. Mzungu sasa wajua lugha yake sio yetu, naye wakati aliambiwa Meru akasema Meru.
Mji huu una takriban watu 250,000 na kadri miaka inavyosonga ndivyo idadi hiyo itazidi kuongezeka. Tangu miaka ya ukoloni, mji huu umekuwa ukipanuka kutokana na wingi wa biashara na wananchi vilevile, na kutokana na ugatuzi, wananchi wana mengi ya kufurahia ikizingatiwa kuwa kuna mengi ambayo watazidi kuona kimaendeleo. George Maringa, KTN News, mjini Meru, kaunti ya Meru, makala ya Utalijua Jiji.